No, 'cause umetoka.
Share for what? Which money?
Si, ako na shares. Like ni do yangu alinipata like hebu
Which money? Share for who? That is my son in my money of my son. Oh, hey, you don't play with my daughter.
sikia mama. Like mom,
Oh.
oh
Money
Hmm?
guys.
of your son.
Hey, money is my son-in-law. Hmm? You are going to bring those money, all of them. Mm.
Umesikia? No, if I may ask, mimi nataka tu kuuliza swali moja, a very simple question.
Hmm? Hey, che.
So wewe mama wewe unajuanga huyu kijana, sio?
Mm. Mi sijai muona msichana, hajai mleta penye niko.
Hujaimuona. Lakini ushaimsikia.
Hmm? Na msichana tu akiongea kwa simu, lakini sijai muona.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK. So watu wangu, tumefika mahali fulani hapa. Najua mkituona mnajua tumekuja kuzungumza nini. Watu wangu, bado tunafanya kitu inaitwa fact finding. Tunataka kujua ukweli iko wapi. Nani anadanganya, nani anasema ukweli. Mnakumbuka jamaa fulani anajulikana kwa jina la Abdi. This guy alikuwa Qatar for some years. Na alikuwa anaishi na wife yake hapa hivi. Of which sasa sijui kama bado ni wife yake, lakini mimi nitamshauri popote alipo, najua huenda akajiunga na sisi hapa. Sitaki mahusiano yao. Mimi nataka mtoto wako aachwe.
Eh, hawachiki.
Anyways, tupe salamu kwanza. Niaje?
Poa sana bro.
Uko fiti?
Kwa fiti nashukuru.
Tukumbushe jina.
Jina ni Kevin Kevo ya.
Jina ni Kevo. Wewe ndio ulikuwa unagonga ama unagongewa?
Like siwezi sema, sijui vizuri, like siwezi sema nilikuwa nagongeana cause mimi nilikuwa najua ni yangu.
Ujui vizuri.
Siwezi sema nilikuwa nagongewa juu sidhani kama kuna mtu alikuwa ananigongea.
Okay.
Sikuwa najua kuna kitu kaa hiyo, so siwezi sema.
You're not sure.
Yeah, I'm not sure.
That's why we're here.
Yeah.
Sawa, tupe jina.
Kwa majina ni Ann, mimi ni kama mama,
Okay. Wewe ni kama mama ama wewe ni mama?
mimi ni mama.
Wewe ni mama. Mama ya nani?
Mama ya Princess here.
Your princess. And wewe princess unaitwa nani?
Kaylin.
Kaylin. So uko fiti?
Niko fiti.
Hakuna saizi uongo uongo hivi?
Hapana.
Nataka tuongee ukweli kabisa. Tuko hapa watu wangapi? Tuko watu wangapi hapa?
Wanne.
Wanne. 1 2 3 4. Abdi hayuko na hakuna mtu mwingine anasikiza, ni sisi tu peke yetu. I want us to talk the reality. Do you know this person?
The mom. I've never met the mom.
You've never met her, but do you know her?
From the airport.
From the airport.
Yeah.
Right. Do you know?
That was the first time I met the mom. Yeah. I know the daughter.
Right. You know the daughter?
Yeah.
She's who to you?
She was like a fiance to me.
Like a fiance to. Do you live together ama ilikuwaje?
We used to live together.
Okay.
Yeah, but amekuwa na trips, like amekuwa akitravel like every now and then amekuwa akienda Qatar akirudi. She has been telling me she's running a business abroad and I believe that.
Yeah. Yes. Okay, sawa.
So like she was like a fiance to me. We are even planning to get married until nikaona scandals zenye sikuwa nimetarajia kuona, of which siku expect kutoka kwake.
Okay. Okay.
Mpaka leo hadi wewe jua nilibaki speechless. Like nilibaki speechless.
You could not tell utambui nini ufanye nini uache.
Like sijui cause we had so much, like we had so much we had, tulikuwa tushaongelelea, like tulikuwa tumeongelea vitu most yenye sikudhania it would reach such a point of betrayal.
Sorry.
Sikuwa najua like kuna msee mahali, unaona, like hey. So labda
So now that umejua kuna mtu mahali, what do you have to say? Because he'll be joining us.
like I don't know, cause Kaylin here, we had planned much, tulikuwa tumeplan, we even kuna mpaka mabiashara tulikuwa tushaeka chini, like
Biashara kama gani na gani? Nataka tukujua. Mimi nauliza tu.
we run a cafe, kuna cafe at a place called Bicenta.
Okay. Okay.
Tuko na cafe pamoja, of which she's the main shareholder, you see.
Okay.
Yeah, like she's the one who runs that business. Nilikuwa nishamconsider wife, not knowing akona msee mahali funding her all along, like
Do you have a job yenye unafanya ukipata hizo pesa unafanya na yeye ama unatumia pesa zake?
yeah, I have a job, like yeah, I have a job.
You have a job.
Yeah, I have a job.
So you've never invested using her money.
Yeah, some inafikaga saa zingine cause she earns much, ana kunishinda.
Okay.
Naweza see that's genuinely ana kunishinda.
Okay.
So whenever time she comes, anakuja na do na uniuliza like ideas tunaweza fanyaje hapa na yeah, unaona.
Tunafanya nini na nini na nini? Wewe, mbona unadanganya? Huyu hana kazi huyu.
She's not working anywhere.
You have been eating my daughter's money. Hmm?
Like nimekwambia mom, mi mwenyewe nafanya kazi.
Che.
Mi mwenyewe nafanya kazi, ni sawa. Mi mwenyewe like I'm working. I'm working. Ni sawa.
Where are you working from?
Niko na biashara na run like suskie like niko na biashara na run.
Are you eating my daughter's money? You don't have any same. Hey.
Now, if I may ask before we go far, do you know this guy?
I know him.
You know him. What did you say?
I know him.
Director Zoom vizuri. Do you know him?
I know him.
You know him. Who is he to you?
He was once my boyfriend.
He was once or he is?
Right now I have someone who we are going far with, but he was once my boyfriend.
Right now you have someone whom you are going far away.
But last time we said you never met him before.
Yes.
Huh?
Let the mother speak for us.
Mom, we had some misunderstandings na yeye.
From who? Huh?
Like acha nikwambie mom.
Do you remember last time we said you never met him before?
Tulikuwa na misunderstandings na alikuwa ananiharibia ndoa.
And now you have been investment. Huh?
Mom. Mom, pale kila mtu alikuja ajua kuna venye niliongea.
Watu wangu, mambo inafunguka live bila chenga. So tuseme kwa ufupi, wewe unamjua, si ndio?
Namjua.
Yeah.
Na huwa mnakula matunda pamoja, si ndio? Si wewe ndio huwa unachuna matunda huko?
Au chuna kutoka kwangu.
Oh, yeye anachuna kutoka kwako.
Eh, anachuna kutoka kwangu.
Na wewe unakula.
What about you?
Eh, like
You have been eating her money. Hmm?
kwani ndakataa?
Mnajenga pale, mnajenga pesa ya msichana yangu, alafu hapo unasema nitakataa, nitakataa.
Kwani ndakataa? Kwani ndakataa? Kwani ndakataa? Ndakataa.
Hmm?
Kama msichana wako ameamua kuwafaia, kwani ndakataa?
Hmm?
Acha kuongea takataka utakula pesa.
No, no, like siwezi kataa, mam.
Hmm? Unaongea venye unarusha rusha mdomo hivyo na hivyo, na kama pesa zimeenda
Unarusha maneno after using the money.
Ebu no, nimekwambia vizuri mam.
zikiisha, ndio sasa unaanza kurusha rusha mdomo. Hmm?
Investment yetu most of it mi ndio na do the most.
Hmm?
Yeah, and that I know and I respect that. Sawa? Ni ushimu hiyo. That's why si expect yote kama hiyo kutoka kwako.
Ukirespect hivyo, kwa nini usirespect msichana wenyewe, bibi ya mwenyewe?
Imagine siku msichana wako na mheshimu, msichana wako na mheshimu.
Hmm? Kwani wewe hukuwaijua ako na bwana?
Kwani mimi nilikuwa najua kona yeye mwenyewe ashainiambia kona bwana.
Eh, wewe hukuwaijua yeye ameolewa?
Hiyo pesa
Hmm?
Muulize
nilikuwa nitoe wapi?
Hmm?
mtoto wako
Na wewe
Ah, yeye mwenyewe
kama ashawahi sema.
hukuambia huyu wewe umeolewa.
hebu sikia, hebu mam, like fanya sumu like msichana wako hakuniambia mahali ameolewa.
Hmm? Wewe hukumwambia umeolewa. Hmm? Hmm? Alafu wewe anasanyanga tu pesa mkijenga, mkikula vizuri, ukinona, alafu unakula tu pesa ya msichana wangu.
Mom, huyu ni ex wangu.
So apart from your cafe mko na nini ingine?
Hmm?
Like tuko na boutique.
Okay.
Yeah, tuko na stall ya inauza manguo pamoja, men's clothes.
Tunaenda kuzicollect zote.
Sawa? Hiyo ni pesa yangu, like hiyo ni do yangu.
Si pesa yako, ni pesa ya msichana yangu yenye anatolewa, anapeanga, anapewa na bwanake.
Ni sawa bro.
Eh, mom, investment most mi ndio
Eh? Na
Ni
nimefanya.
naenda kuzibeba zote.
sawa, like don't I contribute?
Today, oh.
Don't I contribute? Don't I?
You do, but not the most.
Yeah, don't I contribute?
I do the most.
Ni sawa, like I can give you your shares, but si ati biashara yangu itadunda. No, 'cause umetoka.
Share for what? Which money?
Si ako na shares. Like ni do yangu.
Which money? Share for who?
Alinipata.
That is my son in my money of my son, oh.
Like hebu sikia mam.
Hey, you don't play with my daughter.
Like mam, hebu
Oh.
Money
oh guy.
Hmm?
of your son.
Hey, money is my son-in-law. Hmm? You are going to bring those money, all of them. Mm.
Umesikia? No, if I may ask.
Hmm?
Mimi nataka tu kuuliza swali moja, a very simple question.
Hey, che.
So wewe mama, wewe unajuanga huyu kijana, sio?
Mm. Mi sijai muona.
Hujaimuona.
Msichana hajai mleta penye niko.
Lakini ushaimsikia.
Hmm? Na msichana tu akiongea kwa simu lakini sijai muona. Eh.
So ulikuwa unajua mtoto wako alikuwa huku Kenya ako na huyu.
Hmm? Mi nilikuwa najua hata wakati anaongea kwa simu anaongeanga na mmoja ule bwanake, lakini sasa inafika wakati nashangaa hii maneno kuona yeye hapo tunamuona anatokelezea na maua from nowhere tu.
Unaona kuna makosa msichana wako amefanya as at now.
Hmm? Nimeona makosa yenye amefanya, but I am going to
Na umechukua hatua gani?
Hakuna makosa nimefanya.
deal with him.
An ex is an ex.
I am going to deal with him.
So like me, I'm the ex.
So he's your ex. How can you invite your ex to the airport?
Yeah, he's my ex.
You don't make sense.
Hmm?
How?
Like, oh no, babe, I loved you, I cherished you, I treated you like a lady of which you are. Like, ni nini sikukufanyia?
Actions speak louder than words. The other one is doing most.
Oh, kwa sababu ako na do kunishinda.
Ulikuwa unamfanyia hivyo kila kitu, ulikuwa unamfanyaje? Ulikuwa anatumia pesa, anatumia pesa za bwana yake zikutoka ng'ambo na zenye ulikuwa unatumia
Hey, you're using my money all along.
Unajua shida yako, shida mam, shida ni unajua shida ni
ukikula una enjoy. Ndio penye hata hiyo kafio pia ni pesa ya kijana yangu. Alafu hapo unaanza kusema pere pere. Hmm? You don't have any money oh.
oh so
There's nothing you own, poor girl.
Hmm? Wewe mwenyewe una hata pesa, una hata shilingi. Hmm?
So poor, mama. Hizi hadi fund lifestyle yangu.
Hmm? You see?
Oh. Sasa hii ndio unaona like I can't fund your lifestyle, si ndio?
Hmm? Hmm?
Sasa ndio unaona like I can't fund.
Hata huwezi fikia. Hmm?
Huwezi, mimi nakuwa nakufund.
Huwezi fikia, umesikia?
Oh, guy.
Hmm?
Sasa
And remember my
Like
tuseme, najua Mimi nimewaita kwa hii mkutano.
son-in-law is coming.
Ni vizuri nyinyi mmetangulia kufika kwa sababu nilikuwa nataka niwapate kwanza mkiwa pekee. Niulize maswali one on one. Mniambie tu ukweli, like what is happening, because mimi siwezi mchukulia makosa kwa kumkujia airport kwa sababu kama hangeambiwa hangekuja. Si ndivyo?
Kweli.
Na I feel for you in as much as kuna makosa imefanyika mahali, mtu ako na makosa hapa tunajua sisi wote na ni huyu hapa. So, what is your take after all this?
Like she had already decided. So unasikia ananiconsider kama ex. Like, ananiambia I can't even fund her. Hebu niambie for like nine good months. Hebu niambie unaweza kana mtu hawezi kufund like HK, unaweza kana mtu hawezi kufund for like 9 good months. Can you?
Ulisema 8. Kwani imeongezeka usiku?
Yeah, as from last year, as from last year, as from last year mwezi wa nne till date.
Sasa sahi ilikuwa 8 and now, Unabadilisha badilisha tu.
Those are almost 9 months.
Ndio maana hata uwezi hata
Yeah, those are almost 9 months. Yeah. As
That's fine.
kumwafford.
from last year mwezi wa nne till date, I can naweza kumbuka vizuri sana. It was like no, mom.
You are good for nothing.
Like no, don't make me insult you.
You don't
I can see you're elderly enough.
Respect my mom.
Yeah, that's why I can't insult her, but no, she's getting into my nerves.
HK ni mtu unaweza leta hata mamako.
She's getting into my nerves.
But wewe ulikuwa umemleta.
Ndio
Sijamleta. That is why sijai kupeleka kwa mamangu.
maana msichana wangu hajai kuja.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Hizi ni disrespect siwezi kubali.
Ndio maana hajai kuleta.
This is my mom. Respect my mom.
Kama sija kudisrespect, da disrespect aje
Hapo unakula kula pesa ya msichana wangu, unakula kula
How sure am I after this
mkoro wako?
unakulia kula.
ungeni disrespect?
Why?
Ah.
So tuseme mmeamua kukubali mnamjua lakini
Kwenda.
Hii ego yako hii ndio
mmemkataa.
Namjua lakini
imekuharibia kila
See, go
sitaki.
kitu.
like your daughter was just using me.
You look like a madman.
She was using me like a dildo, like asijui kwake nilikuwa nini.
Kwenda huko.
Nakutumia aje? Kwani uko hadi na pesa kunigia
Oh, guy.
Sasa unajua mkipigana itasaidia.
Ah,
Tunafaa tujue what next are you going to do. So now that umejua, wewe umejua kabisa huyo ni mke wa mtu.
What will you do?
Like kwa yako anajua at first yani mke wa mtu.
Wewe
Wait,
alikuwa anajua yeye.
Na mbona what decision did you make?
ngoja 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 ngoja. Sasa utafanya?
No, mimi nakuuliza wewe
Yeye ni bibi ya
Ni
sasa, wewe
mtu.
sawa, me I'm ready to let go.
kama wewe.
Mimi sina shida. Mimi sina kama
Hata na hizo kafizo mali tunazikujia.
nimekwambia acha nikwambie mam.
Utabaki long lila venye mlikutana na msichana wangu. Nimeshakwambia.
Shida yako sasa ni unisikizi. Hiyo ndo shida yako, like unisikizi. Acha nikwambie, msichana wako akinipata, akunipata niko empty handed. Umesikia? Like I had already nilikuwa nisha make moves.
Alikupata mkono bure. Uongo.
Ndio mali amenifikisha. Hebu nisikize mam, na unisikize vizuri.
Sasa tuseme alikuwa kwa tuko kwa takataka huko kwa
Hata unaibu kusema hivyo.
Oh, okay.
takataka, alafu sasa hivi unaanza kusema ati sijui alikupata uko aje.
Well and good. If you say so, sikia sawa. If you say so, well and good. Mimi sina shida na hiyo. But msichana wako mwenyewe anajua ukweli, ni sawa.
Ehe.
Like wewe tukipatana au tukipatana naye you are never there. Like you know nothing. Ni sawa.
So okay.
Yeah.
Mimi nakuelewa. Na hata mimi nikipata mtu njiani na akosa kuniambia kuna mtu, sio kazi yangu kujua kama kuna mtu.
Eh, sisi kazi yako kujua kama ako na mtu ama hana.
Lakini yeye anafaa kuongea ukweli.
Like
Ulikuwa bibi ya mtu. Now wewe mama, wewe niko kwako sasa.
Aya.
Niko kwa shingo yako.
Sasa ongea.
Niko kwako kwanza, wacha kufika kwake. Niko kwako. Ulisema mtoto wako anaenda shule. Wewe unaenda shule?
Kwa naenda further studies.
Further studies. Ushawahi enda? Because from my investigation you are a liar. Hakuna shule ulikuwa unaenda. Na wewe mama ukisema ati mtoto wako ati
Alikuwa anaenda shule.
shule gani?
Alikuwa anaenda kusadi kwa shule, alikuwa anaenda shuleni kila wakati.
Hii ni shule gani yenye mtu anaenda akiwa anaenda majuu, anaenda Qatar, anaenda shule akiwa Qatar?
Alikuwa anaenda shule, zingine alikuwa anapitia kwa online, anaendanga shule.
Unasomea nini?
Kwa nasomea BIT.
BIT. Sio BBIT.
BBIT ndio nasema.
BBIT.
Bachelor of Business Information Technology.
I know, that's why I said BBIT.
Yeah, that one.
Now, if I may ask you, so which year are you currently?
It was further studies.
It was further studies.
Yeah.
What is the meaning of further studies?
After masomo, sasa ni kama natafuta more.
So what is kutafuta more?
Kujiongeza masomo.
and like she's just
Hata
Okay, it is
lying.
husikii.
okay.
Like she's just lying.
What is kuongeza masomo?
Ah,
She's lying what? What are you know?
this is not the lady I met. Like
I
Kwenda.
want her to say, okay, amesema further studies, which is okay.
no, like guy. Eh.
From which university, which year was that? Because as far as I'm concerned, you are living.
I don't think that matters right now. What matters is that umse atoke hapa.
It matters because there are some lies detected. He is not going to live if there is no truth.
Si nishakubali namjua, si aende sasa.
No, sikukubali na aende. Pia yeye ni mtu na ako na haki ya kujua ukweli na haki itendeke. When the other one reaches here, he also wants to know the reality. Nyinyi mko na nafasi sahihi ya kuongea ukweli.
Before you proceed, why did you just have to do me like that? Mbona tu ungeniambia ukweli? Like mbona tu ungekuwa honest?
Na wewe mbona ulikubali kuwekwa?
Si mama like ona eh?
We had a lot of misunderstandings. Kubali.
We had a lot of
Wewe mbona ulikubali kuwekwa?
Okay, ni sawa, and you told me, but ungekuwa too honest with me, uniambie tu ona iko hivi na hivi na hivi
Hmm?
Okay, sahi niko honest.
rather than using me like
Sahi niko honest. I'm in love with my husband.
fuck. Like you never even loved me.
You are good for nothing.
I did, but you did
Oh.
Oh, you did, but
something wrong. Your actions were just too much.
what actions? What actions? What actions are you talking about?
How you could behave. Come home late at a times.
So you guys were living together.
Yeah.
Yeah, we used to.
We used to live together.
Akikuja, we used to live together.
Why were you so wicked? Because I'm now putting myself in the shoes of Abdi. Na mama huko sure hii vitu yote unaangalia tu.
But my daughter.
Eh? Mom, huyu kijana tulikutana naye. Tumekwanga marafiki, marafiki and everything.
But what about your husband?
Eh, I grew feelings and everything.
Na kijana wako, bwana wako naye.
Nampenda mom.
You cannot love to be.
Unapenda wanaume wawili?
Na but are you going to love two men?
But mom, nisha decide I'm for Abdi.
What about him?
Job yako na do.
See though, it's not about money.
Job yako na do. Like job yako na like job
Like what?
Stop being self-centered.
yako na do.
Mbona fikiria about money?
No, job yako na do.
Mbona jidharau?
Ama no, hujaniambia hivyo.
Nishaikwambia hivyo? Yeah.
Like mbona
Nimekuwa nikikufund all along. I've never told you anything about money.
no, you've not been funding me that much.
Can you stop trash talking?
Like, stop. No, I'm not even trash talking. Like, you're exaggerating things. You've not been funding me that much. Like, yeah, mi ni msee vile nimesema ndio she's earning more than me, but najiweza. Unaona? Akinipata, I was at a point in life. Unaona? I was not that.
Si alisema ulikuwa huna
Appreciate
Eh, ni sawa, nishukuru till date.
chochote. Alisema hadi hukukuwa na viatu kwa mguu, alafu sahii unasema ulikuwa so much.
Kia, ebu, no, ni sawa. Hiyo ni take him dema.
Hebu kwanza toa trouser, mimi ndo
But how comes?
Ah,
nilikubuyia.
Hmm? Si alisema hata sasa hivi ni umevaa
ah,
Mom, this is my money.
ni yeye amekubaia.
Hata hiyo trouser, ni mimi nilimbuyia.
Hmm? Hata hiyo saa kila kitu ni yeye alikuwa
Toa. That was the
guy,
anakuvisa.
gift I gave
sikia.
Hmm?
to you.
Si yeye alikuwa ananunua hizi kila kitu zenye
That's the last
Acha
umevaa.
birthday gift I gave to you.
nikwambie mama.
Sasa msikize.
Hmm?
Toa.
Si anasema hiyo ni nguo alikununulia kwa birthday yako.
Okay. Okay.
Hmm? Alafu sasa unasema
Mimi I hold on. I don't entertain lies. From the look of things, the two of you are just trying to fake a lie. Give me your phone.
I left my phone at home.
You left it at home. So today you have a different one.
Ah.
I don't have any phone. You want to check? Sina simu. Mom, sina simu.
Ulitumia nini kukuja hapa tukiongea nikiwaita huku?
Tumekuja na mom.
Mpe simu yako.
ni yangu imezima.
Familia ya wakora. Kwa nini imezima?
Yangu imezima. Ah, imezima tu, haikukuwa na moto.
Like me, I just feel like the mom knows everything. Like yeah,
She knows, of course.
What I am no.
like and I ask like yeah, like I just feel the mom knows everything.
What are you saying?
I'm not insulting her. I'm not
You look like a full man.
like I can't just hata siwezi argue like
He looks like a full man because of course he's full man.
yeah, I'm a full man.
He's not half.
Yeah, I'm a full man. But
No, you have ever seen people laughing at a calamity? Because
you never did well. You never did well.
actually, sincerely speaking, you're not being honest.
Walai, you never did well. Like you are gambling with someone's feelings, you're gambling with emotions.
Lakini wewe hiyo wakati wote
You want to cry?
No, I can't cry.
ulikuanga wapi? Hmm? Hiyo
Yeah.
I ain't a baby, I can't cry.
wakati wote huyu akikuwekanga kwa nyumba yake wewe
Okay.
Can't.
ulikuanga wapi?
Man up.
Okay.
Alikuwa nini?
Accept the situation.
Alikudanganya nakaa kwa nyumba yake.
Hmm?
Even alikudanganya. Yaani msichana wako tu ni muongo. Like sijui hata unakai.
Na si ni wewe mwenyewe ulikuwa unakaa kwake.
Sikuwa nalipa rent saa zingine.
Si
Oh, so
Sikuwa nalipa rent saa
alikuenda alikuwa analipa rent.
like kulipa rent kwangu ni kumaanisha hapo ni kwako.
zingine.
Ehe.
Eh.
Oh, guy.
Si nimekuweka.
Hey.
Si yeye alikuwa amekuweka.
Like hebu niulize kulipa rent kwangu kumaanisha hapo ni kwake?
Hmm? Na si ni kwake.
Oh.
Hmm?
Oh. Hey, hey.
Unajua, mimi nimewambia tu vizuri, if you want it well, ni vizuri kuongea ukweli. Kwa sababu nyinyi wote mnadanganya tu at some point. Okay, I don't know who is who is what, whatever, whichever. Venye tu mtasema
Like she just hataki tu kuwa genuine, like she doesn't want to sijui, I
it.
Aya.
don't know.
Aya, wacha aongee. Unamjua?
Yeah, she knows me.
Of course kwani hiyo ni swali unauliza?
Yeah, kwa hiyo ni swali gani unamuuliza? Like she knows me.
Anamjua vizuri sana.
Next song.
Na mbona ulikuwa unamkataa?
Yes. Karibu bro. Nzuri sana umedonjo.
Mbona ulikuwa unamkataa venye tulikuwa kwa airport, mbona ulimkataa?
Poa sana.
Si ulisema hujai muona hata siku hata moja.
Fiti. Acha nikuweke wapi?
Sasa tena sasa hivi unamjua.
Sitaki ukae hapa.
Na kwani huyu anafanya?
Lakini kaa tu hapa kwanza. Ah, kuja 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 ukae huko.
Huyu anafanya nini hapo?
Ako hapa.
Unataka akae huku watauana.
Kuna vitu nilikuwa nataka waulizane kidogo hapa. Don't worry.
Hmm?
Take a seat.
Hawa kikaa pamoja si watauana.
Wewe ndio umejua watauana.
Unajua hata inasemekananga fahali wawili wakaagi zizi moja like yeah, fahali wawili wakaagi zizi.
Wewe pia ni fahali.
Yeah, mi ni fahali bana, mi ni fahali.
Ai.
Hey. Ona hiyo ona like sister,
Okay, before we proceed, mambo vipi?
Niko poa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Naona umefika. Tumeshakutana na wao, nikiongea na wao kabla tuende mbali. Songa mbele kidogo. Sasa nataka nikuambie kitu before hata waongee anything. Huyu ni mke wa huyu. Na huwa wanaishi pamoja.
Ndio sababu amefika Na huyu amekuja aje hapa?
Mimi ndo nilimuita ili tuweze kuzungumza kidogo. I wanted to confirm some things kama unajua lazima nifanye full information nipate nikuwa naye pamoja. Ndio tukisema this person is wrong, tuko na full evidence ya kwamba huyu mtu alifanya makosa. So after the conversation tumeongea na wao hapa, I can confirm that this guy did not steal your wife. Your wife stole him. Now, ulisema ule hujawahi muona, si ndio?
Oh, hey.
Watu wangu. Family of lies.
Ah. Ati umesemaje?
Hakujui.
Hebu niulize, like, am I even dreaming? Like, ona, I switch, mbona switch sides? Like, why are you uko wapi?
Amesema
Sikujui, mimi sijui unafanya nini hapa, sikujui.
What the fuck?
Hakujui. Mara mwisho alikuwa naye hapo tapu unafanya
Guy.
Sikia.
Na yeye hakujui.
Mimi sipendi pretend.
Unajua ndio huyu aniambie venye ameniambia. Ni ukweli na muamini kwa zinamjua. Kazi anafanya inakuwa sawa.
Babe, shida yako ni huu unaamini huyu msee kunishinda.
Huyu ni bwanako.
Huyu si bwanangu na mtu wapi, mimi simjui.
Niambie ukweli.
Do I know you? Mimi sikujui.
Huh?
Una kusema HK amenidanganya?
HK anadanganya, mimi sijui shida yako.
It is not about lying.
Huyu anidanganya.
It is about what exactly is happening.
Huh?
Are you even human? You're so cold. Are you even human? Guy. Like
Kana kulemnya.